Back.
Eh.
Ndio hii.
Ina sparkling clean.
Uh-huh.
Simu haina betri, inachajiwa na sola.
Mali safi. Cheki kioo brand
Uh-huh.
Ai.
new. Cheki ukijipiga mboto inatokea hapa juu. Ama ni aje ndugu?
Hii ni kioo bana, 3D.
Ah, bana walai tena.
Hii simu ukinunua iko na warranty ya 5 years.
Hii ni lapi kwanza.
Ai, hii ni iPhone.
Hii inapiga shughuli nyingine mbaya sana.
Unajua mimi nidhani mpaka mkwe. Hello guys and welcome back to my YouTube channel, and it's all about Talk with Mancollo, and here your boy is Mancollo now. Mimi huwa napenda tu kuwashukuru sana kwa wale wasee wamekuwa wakinisupport kwa channel yangu, kwa kusubscribe, kushare na kulike, kwa wale wasee wamekuwa wakituma hizo ma advices, wakiparticipate pale kwa comment section. Mimi manze naombea tu big up na mmefanya tu job fiti, na tukiendelea hivyo manze tunaenda kufika mahali. Nataka tu subscribe na by the progression ya hiyo channel ina grow so fast, na tukiendelea hivyo manze very soon tutafika 5K, na very soon tunaenda 10K, tunaenda 20K, 30, 40, na tutajipata tu pale 100K very soon. Na mimi by the mimi nyinyi mnanipeanga tu motisha kuwa na nyinyi hapa. Mimi singekuwa hapa kama nyinyi sio nyinyi, and that's why tunaendelea na story na akina Kadawa, akina Rigo, na tulikuwa tunaongelea kuhusu maisha yao kidogo pale. Tumewajua kama advertisers, wametupigia pale kasho fulani smart sana ya kuadvertise, na tutataka kujua kidogo tu part life, kama kuna job fulani wanafanya kando na hiyo, maybe watu waambie Kadawa, kuna life maybe kuna job unafanya kando na hiyo.
Yo. Kwa saa hii hatuna kazi, ni talent tu, talent yetu ndio inatulisha. So si unajua saa hii venye economy iko, economy si mzuri vile. So kupata job bado unapata ni tricky. So saa hii ni talent yetu tu tumeshikilia tu hivi.
Hiyo ni poa sana. Na by the way, talent ni kitu huwa Mungu ametupa. Na unaweza ambia nini Rigo? Maybe kuna ule msee anakuacha na unaona kama ni ule boy maybe anakuacha hapa maybe leo na anaona kama hata make in life, because anaona kama maisha by the way siku hizi jobs, opportunities za job huku Kenya imekuwa down kidogo. Na unaweza ambia nani ule kijana mwenye amekaa kwa nyumba, hakuna kitu anafanya, ako tu kwa nyumba, anajua mimi ni shamba za shule na hivyo, na nitangoja hapo job ipatikane. Wewe unaweza waambia nini?
Kitu ya kwanza, talent. Talent ni kitu special sana. Kitu hufai kulalia. Lakini kabla tufikie hapo kwa talent, sisi vile tuko hivi tumewestiwa, tumepitia, hata nisiseme tumewestiwa. Juu ni experience, lazima ulearn. So sisi tumepitia. Nakwambia ni kama wewe saa hii mko na msee mnapiga biz, si ndio? Ule msee aende tuseme ni kama amekula, jackpot. Alafu nyinyi sasa wewe mwenye mmestruggle na yeye, after ameenda ku make it, kabla tuseme amesha make it, anaona ni kama hakuna venye unamsaidia. Una get? Anaanza kuleta tu issue, tu issue, tu issue. Inabidi saa mna part ways. So huku nje ni kutafu.
Nikutafu.
Si ati ni kurahisi. Lakini kama mwanaume, ai, unang'ang'ana. Hata kuaje unang'ang'ana.
But then napenda hiyo passion yako.
Unang'ang'ana bro.
You unakuwa na ile phrase ya you are a go-getter.
Si ndio unang'ang'ana.
A go-getter. Na mazee by then naweza kuambia tu, nawaambia tu hawa same mko kwa pale na mko maybe una feel kama uko na job. Kuna job fulani maybe ya photoshoot unataka kuwapea, job ya videographer unataka kuwapea. Also unataka kutengeneza ka film kiasi pale, of which pia sisi tuko na mipango kama Talk with Mancollo Show. Tuna mipango hapo, tunataka kufanya ka short comedy very soon if Mungu atajalia, na tuwa entertain manze. Nyinyi wasee, kama sio nyinyi tungekuwa hapa. And that's why mimi napenda tu manze kusupport kila msee, because I know what life is. Na pia mimi nimepita hii maisha, na mimi siku moja, siku moja, siku moja, sijui nani atanioji, but siku moja I will tell you my story.
Amen.
Yeah, watu maybe wamenijua tu, maybe nikishaoleka kwa story yangu na Mama Michelle na blah blah what happened, but I have also my personal life at the place nimefika. Na mimi naweza waambia kama vijana, msi give up. Life is not about giving up.
Kama tunge give up, penye umetutoa, penye umetupata saa hii, ndio tukamkwa show yako.
Haungetupata hapo.
Yeah.
Kila mtu angekuwa ameenda njia zake.
So inakuaje mmepatana? Mnajua mimi sielewi. Nyinyi watu si ma brothers. Kadawa.
Yeah, sisi mabro. So huu msee ni yani, unaona mimi nimekwambia mimi nilikuwa napiga bizi ya matunda. So huyu msee I think alikuwa anafanywa nini? Ana shoot. Niliona tu ana shoot mi kwa harakati zangu, unajua mi natafuta customer.
Loyalty test.
So mi na nikiimba nyimbo zangu za kuentertain ma customer na naona. So kwanza nikawa distract. Naona? Hapo hivyo yeye kwanza alikuwa na manguo. Alikuwa na manguo. So hapo hivyo kwanza tukagoteana, pia yeye alikuwa anapiga kelele. Unaona, so ni kitu yani ni kama
So mkapatana ni kama ni kitu iliwekwa ifanyike.
yani si wote tunapiga kelele.
Coincidence.
So kwanza mara ya kwanza vile tumepatana tunataka kubishana nani ako na sauti mingi na nani ako na mistari.
Pale mko pale kila mtu anauza nguo zake. Mabishano.
Sasa tunabishana, huyu anaimbia nguo zake, oh hizi ni ukivaa hii nini nini, mimi na hapo matunda yangu hapo, hii chungwa kula inaua hadi corona inamaliza nini, unaona?
Chungu ina mbegu.
Eh?
Ulisikia wapi?
Eh.
Sasa unaona? So hapo hivyo ndo tuli create bond.
Eh.
So tukaendelea hivi tukakuwa mamorio. So akakuwa hapo akapatwa na tatizo hivi, stock yake ya manguo sijui vile kulienda. So akakaa kwangu kiubro, nikamasha in kwa bizi yangu hapo hivyo, tukaanza kuchapa nini ya matunda tunda hivi, ndio sasa Truke akaingilia pata.
Ah. But then you guys are talented.
Asante.
You guys are just wow. And I'm telling you right now today. Now, fans the witness, you are going far.
Asante.
Na mimi naweza kuambia, najua mmefeel, mmesema mmepitia, mmewestiwa everything. I know. But mimi naweza kuambia tu one thing for sure. Destiny cannot be denied. They can just postpone your destiny, but they can't deny your destiny.
Amen.
Umesikia? Na tukiendelea hivyo, na mimi najua au mafans wameni support pale, na ndio nawaambia bado wakuja wa support wa vijana. Mwenye ako na kazi pale, mwenye mnaona ni kama mnaweza support hawa vijana, but these people wali choose one way. Na unaweza ambia aje wale vijana maybe wanaona shortcut is the best way to go kwa kuiba? Unaweza waambia nini?
Mazee, hii life che nimekuja kulearn kama mwanaume, first of all, mwanaume ni kukula jasho yako.
Na idleness.
Mwanaume ni kujituma. Ukiongojea bwerere itakuweka kaburini haraka. Venye umepiga tu shortcut yako hivyo, ndio bado umechukua shortcut ya kuingia kwa hiyo shimo, unaona? So ni vijana pale nje yenyewe tujitume. Hakuna kitu inakujanga rahisi. Piga hustle yako, hadi kama unauza mturaa, unauza nini, kazi ni kazi. Sasa mahali imefika hadi wasio wako na degree. Mimi kuna hadi years back nimeuza manguo na ninauza nguo hapa, mwingine anauza nguo hapa, yeye ako na degree, mimi sina. Lakini tunafanya biashara moja. So sahii hakuna kusema ati hii kazi ni ya watu wa kusoma, hii kazi ni wenye wamesoma. Sahii kama una connection, chapa kazi yenye inapatikana.
Kweli.
Yeah.
Na unaweza sema Rigo, Kadawa ameongea kivyake. Najua nyinyi ma brothers na maybe mnaweza kuwa mmeanza kufikiria pamoja. Wewe unaweza ambia nini? Ule youth. Kuna youth fulani pale anaona shortcut is the best way to go. Anaona kama kukaa chini kwa idle is the best way to go. Unaweza mwambia nini? Because life is not, life is tough out here. Na life si mchezo.
Mi sina mambo mingi. Juu mimi, sisi, si mimi. Tumetrust. Tumeweka effort kwa mtu ndio tu grow pamoja. So mi nitasema tu kitu moja. Akili yako ikusaidie huko nje. Akili yako kuwa sharp. Huku nje kuwa sharp.
Manze, akili yako ikusaidie. So, wow. Napenda hii story. Mkakaa chini mkajiita Jaba Boys. Ni nani alikuja na hii idea?
Hadi hatuku nini
Because pale kwa advertisement waambia, hey, kameshona na ka flow na mna flow na hiyo advertisement manze kila kitu imeenda.
hapo hivyo, hiyo unajua kuna vitu zenye mi na I believe kuna vitu, kuna blessings zinatoka kwa Mungu. Jina sisi tulijipea, jina tulipewa, unaona, na tukaipokea, unaona.
Kweli. That's true.
So hiyo ni jina mi nasema nikaa Mungu alikuwa amesema hiyo jina hiyo ndio ya usanii, unaona? So hiyo hivyo ndio jina ilikuja. Si ati ni sisi tulijitaka tujiite, lakini watu wengi ulikuwa unasikia tu wale wasi wa Jaba, Jaba Boys hivyo hivyo, jina ikapamba moto.
Na mkastick na hiyo.
Tukaona juu watu wametuita hivyo sana, mbona tusijiite hivyo?
Na sasa najua kuna mtu maybe anawasikiza pale na angetamani sana kuwapea platform. Kama ungepata platform, ni kazi gani mnaweza tuletea mpya maybe yenye watu hawajaiona? Maybe mna kitu mna plan program yenyu pale, yani mnaweza kuwa mnafanya, because mmeniambia pale pia nyinyi apart from videography mnafanya hizo ma editing za films, alafu mnasema mza comedy pia naona mko sawa, of which sijui kama mmewahi jaribu, but you guys are well.
Sisi
Yeah.
platform inakuja hata kama ni kuadvertise mboga kwa kibanda, sisi tunafanya.
Wow.
Hakuna kitu hatufanyi. Si hatuchagui, yani in short.
Bora hela.
Bora tupate kitu by the end of the day. Sisi hatuchagui. So mama wa kibanda pale, mtu wa kuuza miwa, yani mtu yoyote, hata pale kwa stage tumeenda tumefanya ile mbao mbao tao, tuna convince watu wanapanda gari.
Yeah. Yeah.
Sisi hakuna, hatuchagui.
Kweli.
Bora tu at the end of the day tunapata kitu.
So maybe uko pale unajiuliza, how can I reach this Jaba Boys? I believe each and every one of them ako na ka YouTube channel, and mi main thing hapa mimi ni kusaidiana. Me, I don't care if my channel bado ni ndogo, but mi nataka kutumia hiyo platform kujenga vijana. Tuna grow pamoja. And that was hata nikisema wakati mwenye aliniona video yangu nikisema in the first place, nikianza the first video nikiupload, nilisema kitu moja, ni kugrowiana.
Kweli.
We wanna make the society a better place.
Kweli.
Wewe ni kujenge. The theme is wewe ni kujenge na wewe ni ujenge msee mwingine.
Kweli.
Mmoja wewe ukienda kujenga msee mwingine, wewe msee mwingine ajenge msee mwingine. Tumejengana.
Tumejengana.
Si ndio? Mimi ni kujenga, nimefeel free, nimefeel poa. As in nimejenga msee mwenye ameenda kujengana. Unaona?
Kweli.
And that is what mi pia platform yangu ni hiyo. So maybe unaweza sema, maybe najua sasa mko mliniambia mjakuwa na hiyo joint YouTube channel. Maybe mnaweza kuwa na platform yenye mnapatikana pale YouTube, Facebook, Instagram, hata YouTube. Maybe mtuambie tunaweza wapata wapi? Tunaweza wapata wapi kama fans?
Okay, kwangu mimi first of all YouTube utanipata kama Crazy Kadawa.
Crazy Kadawa.
Yeah, Facebook Crazy Kadawa, Twitter Crazy Kadawa. Yani platform zote Crazy Kadawa. Ingia YouTube, subscribe, comment, share hivyo, and then God will bless you.
Yeah.
Rigorashidi kila mahali, lakini
Rigo Rashid. Facebook, Twitter, uko into Twitter, Instagram,
Facebook na YouTube, lakini very soon Jaba Boys joint account kesho tunaanza kuangusha vitu
Facebook. Jaba Boys. Joint account. Kesho. Yani these people wanasema, yani kama serikali ya Jubilee, yani ni kusema na kutenda.
kesho.
Yani these people wanasema na kutenda.
Kesho asubuhi
So ni nini itawafanya msiwa support? Ni nini itawafanya msiwa support? Uko hapo, nitapin link yao, na nyinyi mkitaka kuwapata mtanipata. And na feel na kuwa tempted, I'm going to work with these guys. Ama mnikubali tufanye kazi pamoja, because I want to start with here. We start with here and then the platform will tuanzie hapa tukisonga mbele.
Kuna kitu nimekuambia, sisi hatuchagui mtu yote anakuja,
hatuchagui.
Yeah.
bora.
Unajua vile nimepiga biashara na knowledge niko nayo ya biashara ni ukipata tu customer yote where you have to render the service yenye uko nayo, unaona? Kama huwezi render that service, unamuonesha mwenye anaweza mpea hiyo service. So kama niko na hiyo nini naweza kupea hiyo service, mbona nisifanye?
Ni kweli.
So I think I am ready, unaona? Yaani chenye niko nayo bora tu ni job tunafanya.
Na mimi nakuambia siku moja msifanye tu bora tu job, mfanye job bora.
Yeah.
And you guys, you're going far.
Amen.
You're going far, and please, nita repeat. These people, they are the best. I want to say, let me believe. Kwa kazi nimefanya mimi, I'm not bragging because of what?
But mi nimependa tu kazi yenyu pale ya advertisement pale, na I wish you all the best. Na guys, if you see me working with these people, usiulize swali, oh, nini nini nini. Remember, my channel is under the one umbrella. We're still under True K. And with that, nataka kwa devise that nini, tufanye kazi pamoja and we'll see tutakuwa poa. And tujengane, hashtag tujengane, hashtag tuinuane, hashtag let's make our society a better place. Last words mzaambia vijana before tufunge hii maneno.
Ya, mimi naweza ambia mavijana hapo, usimedi hivyo. Akili yako ni one of the best things ulipewa na Saja. So changamsha akili, tafuta ideas. Hadi kama ulipata D, hiyo D ilikuwa ya masomo, kuna chenye iko kwa akili yako ingine. You can be creative more than education.
Wanasemanga yani haukupata D, waliset mali haukusoma.
Ndio hiyo sasa.
Ni vile wewe ni mrefu, waliset mali haukusoma.
Wewe ni mwerevu mbaya sana. Hapo huko umefikia na si vibaya, unaona? Lakini mimi na believe your mind iko na kitu iko ndani yake inaweza transform your life. So jaribu, yani we kama ni actor unaweza imba, ingia studio, fanya mambo yako, and then tomorrow utanipea story na tutapatana.
Yeah man. Yani I feel these people, yani mimi sisemi kitu. Rigo.
Naweza sema usianguke kwa masomo na uanguke kwa maisha.
Kweli.
Hiyo tu.
Wase yani mambo aje na mimi. So mimi nasema tu yani thank you guys for I know you're going to subscribe. I know you're going to follow up this story na support. If you need them, tutapin link zao pale, and then tuta work together because we want to make our society a better place. And na bado tunakukujia wewe upcoming artist, tunakukujia wewe una feel kama you can't make it, tuko hapa juu ya wewe, and you wanna make everybody, my youth, everybody. Sasa sisi hapa tunaongelea kila mahali, families, my youths, everything we're talking about. With who? With your boy Mancollo. And so that's been all about Talk with Mancollo show. Na mnaweza sema aje, labda sign off. Malize show. Mimi simalize.
Tuanze.
Mumalize.
Oh, nilikuwa nasema tuanzie yetu sasa. Mimi nasikia anzeni show.
Malizeni.
Oh, tumalize. Iko hivi. Iko aje?
Oh, iko hivi.
Iko hivyo.
Kama sio hii show, ni show gani?
Gani?
Unataka kuona gani?
This is the best show ever.
Hey.
It is taking over East Africa and Africa at large.
Unasema nini? Hii show imeenda worldwide.
Upcoming best talk
Walai.
Ai.
show.
Hii show ndo ninasikia ina trend.
Si ndio?
Walai.
Talk with Mancollo kila mahali, kwa matatu, kwa ndege, kwa bypass, kila mahali.
Mancollo. Very, very soon, very soon tuna print hadi magari.
Ai.
Mancollo himself.
Mancollo hapo.
Yeah, and we are looking for you.
Let us meet same time, same studio, and I love you guys.